Wakati bado Watanzania wakiwa hawajapoa kutokana na majonzi ambayo wako nayo juu ya misiba ambayo imeripotiwa hivi karibuni, mmoja ukiwa wa Bernard Membe, lakini pia mwingine ambao umeripotiwa siku ya leo ya William Malecela maarufu kama Lemutus, mwanamtandao ambaye amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na utumiaji wa mitandao, ambayo baadaye pia alianzisha kituo chake cha kutoa taarifa ama habari ambacho kinaitwa Lemutus TV. Sasa baada ya ile taarifa ya Lemutus kugusa wengi na kushtua wengi, haswa wakiwemo wasanii ambao walikuwa naye karibu, msanii Shilole naye bana ametangaza taarifa ya kuondokewa kwa mpishi wake ambaye ndiye alikuwa akisababisha jikoni na ameanza naye miaka mingi toka ambapo alikuwa akianza na Shishi Food. Na kama utakuwa ukifuatilia Shilole anapokuwa anafanyaga ile sherehe ya kusherehekea mwaka mwingine wa Shishi Food, basi Mama Mariam amekuwa ni miongoni mwa wafanyakazi ambao akisifiwa na kupongezwa kama mfanyakazi bora na hata kupewa zawadi za mfanyakazi bora. Sasa Shilole ameposti kuondokewa kwa huyo mpishi wake ambaye anafahamika kama Mariam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akisema, rest in peace Shishi Food, tunasikitika kutangaza kifo cha mpendwa wetu Janet Kalokola. Mungu ailaze roho yake pema peponi. Chini akaandika, Shishi Food tumepatwa na msiba mzito, msiba ambao machozi yake na ni kila Shishi Food ikisifiwa kwa uzuri wa chakula kizuri, kwa sababu nyuma ya chakula hicho kizuri mkono wa Mama Mariamu ulikuwepo. Amekuwa mfanyakazi bora ambaye ametoka mbali na Shishi Food hadi leo hii. Mama Mariamu hatuko naye tena. Amefariki siku ya leo Jumapili hii ya leo ya tarehe 14. Hatutaisahau hii. Asanteni sana kwa kuendelea kuisupport Shishi Food. Kisha akaambatanisha na emoji za machozi. Wengi wamempa pole kwa sababu wengi ambao wamewahi kuifahamu Shishi Food na kumfahamu Shilole basi watakuwa wakimfahamu Janet Kalokola maarufu kama Mama Mariamu, ambaye mara nyingi sana amekuwa jikoni, na hata ukienda Shishi Food ulikuwa ukimtafuta shishi au ukienda jikoni kwa bahati mbaya lazima utakutana na Mama Mariamu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Na muda huu hapa tuko na Shilole ambaye yeye kwa sasa hivi yuko Dodoma na alienda kule kwa sababu ya shughuli za kibiashara ya Shishi Food ambayo ipo kule. Basi ana kitu kidogo, ana taarifa ndogo ya kushare na sisi kuhusiana na kifo cha mpishi wake huyo.
Vino
Dada yangu pole.
ndio hivyo.
Da, pole sana.
Asante.
Alikuwa anaumwa Mama Mariam?
Yaani bwana Mama Mariamu bwana ameumwa, alikuwa anasumbuliwa na nani na uvimbe tumboni.
Okay, kwa muda mrefu eh?
Kwa tukampeleka hospitali akafanyiwa operation, akatolewa mauvimbe ule, basi akapona, akaendelea tu vizuri. Tukaambia apumzike kwanza, asije kazini, ajiangalie.
Ndio.
Akaniambia sasa sawa dada, basi ngoja niende nyumbani kwa mama Chanika, sawa, na ana matatizo pia ya pumu. Sasa mimi nimeongea naye juzi, sisi tumekuja Dodoma, nimeongea naye juzi, ananiambia dada, niko naendelea vizuri, lakini tu pumu unanisumbua bado.
Ndio.
Kaambia basi sawa. Sasa leo kwenye saa nilikuwa nimelala, nilikuta miss call, nikapiga kupiga, nikaambia ngoja tutakupigia. Tena ni mabaadaye na ananipigia, ananiambia Mama Mariamu amefariki, ndio alikuwa tunakupigia, tulikuwa tunamkimbiza hospitali.
Da.
Anasema amefika, amempima, tunasema figo zimefeli.
Maskini.
Nimepoteza mfanyakazi ambaye jembe langu, nadhani unajua vipi.
Ndio. Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo umeshajua tarehe?
Hivi nataka nije Dar hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kesho nitakuwa Dar, Mungu akipenda.
Sawa, pole dadangu. Basi kesho ukifika tutakutafuta pia kwa taarifa zaidi.
Hamna shida.
Pole kwa Lemutus, pole kwa Mariam.
Yaani, acha tu Mungu ni mwema.
Pole sana.